Polisi moja amekufa, 4 civilians are dead. Watu karibu 30 wamekatakatwa na mapanga. Kanisa mbili zimeumizwa. Mahoteli mbili imeharibika. Magari imechomwa, ingine imeharibika. Ati Ruto alinunua ODM. Ati alikuwa ameambiwa amenunua ODM pamoja na Wajaluo wakiwa ndani. Na Wajaluo najua ni watu kichwa ngumu. These are very serious people. The Luo nation. Kwanza kwa masomo, this community is above everybody else. They are very intelligent people. It's a very dignified community. You cannot buy Luos. And nobody can sell them to Ruto. These are people who make independent decisions. It's a community that has a track record in the liberation of this country and fighting for a new constitution. How Ruto was cheated by Junet and Wanga and Oburu that they can sell the Luo community to him, I don't know how he believed it. William Ruto, you bought a shell. Hii ODM ulinunua tu shell. You cannot buy the Luo community. It's a very, very dignified and intelligent community that analyzes situations. Ruto will come with his lies, watamsikiza. Walitaka wasikize Sifuna na akina Babu. Ruto akaamua he cannot allow the Luos wasikize wengine because according to him aliwanunua. Wewe uliuziwa shell. The Luo community is intact. They will make independent decisions. They will listen to everybody. Hata wameniambia Riggy G kuja tukusikize. We come. Huyu akina Wanga wamejaribu kuambia, oh, adui yenu ni Riggy G. Wajaluo wanasema no, Riggy G is not our enemy. He has never stood against Baba. Alishindana na Ruto. Siku Wajaluo wameuawa, Riggy G was not president, Ruto ndiye alikuwa president. Huyu Riggy G ni adui yetu, ni nini ametufanyia? Na anatetea Wakenya. Ametetea Gen Z including the Luo nation. Anasema SHA is not working. The Luos are suffering. Anasema education has collapsed. The Luos who really appreciate the value of education are victims. And the people love me there, wanataka kunisikiza. Oh, nimesikia akina Wanga anasema, oh, hatuwezi fanya na Riggy G, hatuwezi fanya na Junet. Mimi kwanza siwezi kubali kufanya na nyinyi. Si nitaanguka. Any side Junet ako, si lazima ianguke. Na ile Professor Makau Mutua na Atwoli. Pahali Atwoli yako, si ni ya kuanguka? Pahali Sabina Chege yako, si ni ya kuanguka? Saa ile hii Junet Mohamed, huyu Professor Makau Mutua, huyu Oburu ameenda kwa Ruto, ndio tulijua Ruto ameanguka, tumemshinda. Those people are bad omen to any leader. Any side walikaa na Raila for 5 years. Raila anakuwa na umaarufu. Hiyo watu wanachokora because they are bad omen to the leadership of this country. Even when Raila had the support of Uhuru Kenyatta, the support of the Kikuyu nation, because ya kuwa na akina Atwoli, akina Junet Mohamed, akina Professor Makau Mutua, akaanguka. Hiyo watu hatutaki hao kwa timu yetu. Hata wakija we cannot accept them because Junet akija kwetu tutaanguka. Atwoli akifika tutaanguka hata kabla uchaguzi ufike. Huyu Professor Makau Mutua ni magazeti unaandika, lakini mtu ya kuangusha watu. So wewe Junet, please, you people have never been on any side that has won. And we are very happy you are with Ruto because we know for sure the side you are on ni ya kuanguka. Hatutaki nyinyi kwetu. So kusema ati muwezi fanya kazi na sisi, it is us who cannot agree to work with you. Na hapo kwa Nyanza hiyo, mimi nataka kuweka nyinyi na nyinyi bet watu ya Laikipia. Nataka tuweke bet. Ruto akifikisha 30% ya Wajaluo, mkuje hapa mchukue shilingi milioni 1. These are very intelligent people. There is no way they can vote for anybody who killed Gen Zs. There is no way the Luo nation will vote for anybody who has destroyed the education system of this country because they value education. There is no way the Luo nation will vote for anybody who has destroyed the healthcare system.
There is no way the Luo nation will vote for anybody who lies without blinking. Linda Mwananchi wamezunguka huko, wameshangaa, wanaambiwa tuko broad base, but there is no road. Wameuliza, nyinyi hii broad base inamaanisha nini? There is nothing. So sisi tunauliza watu ya Nyandarua kupanguza hii madugu zetu Wajaluo vile wameumia hapo Homa Bay. Those two boats that were brought in Kalau, because they have no work there. Huku hakuna samaki, hakuna chochote, ilikuwa ni ya kudanganya watu ya Kalau. We have asked those two boats wakubali tuzichukue tupelekee watu ya Homa Bay tuwapanguze machozi because hizo boat mbili itawasaidia kutega samaki. That is where they can work. That is where they are needed. Si ndio? So mimi watu ya Laikipia, thank you very much for coming. Two things: free and fair nomination. Tutafanya nomination na members ya DCP. Mwende mregister watu kwa chama. Iko card, nikifika Nairobi on Friday tunataka kudevelop a card ambaye ndio itatumika ndio muanze kufanya registration. Tutaweka very minimal fee ndio mchukue, you register people into the party. Very little fee. Just the cost of the card itself. It's not for making money. Register people into the party. Nauliza nyinyi mpendane. Nataka nikimbie ng'ambo nikirudi, I want to tour Laikipia comprehensively. Yeah? I want to spend 2 days in Laikipia East, 1 day in Laikipia North, 2 days in Laikipia West. I want to spend 5 days in Laikipia. Ndio ning'arishe pahali inaweza kuwa imebaki. Laikipia is green and must stay green. Tunataka kiti ya governor ni ya DCP, senator DCP, women rep DCP, the three constituency DCP, and the wards. There are how many? 15. 15 wards. We want it to be green. I am willing kuja nikati hapo siku 5 tutengeneze na tufagie wasaliti wote. All of them tuwafagie. Yeah? I want to come and talk to my people. Niwaongeleshe kabisa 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 wanisikize. Anaita watu ya DCP. And we shall have free and fair nominations, and everybody will have an opportunity to compete fairly. And I cannot allow unfairness and injustice in DCP for one reason. I'm a victim of unfairness. I'm a victim of injustice. I cry for justice. I cannot be crying for justice and then allow injustice to happen to my people in Laikipia or elsewhere in the country. I want to assure you that I have no preferred candidate. Everybody will get an opportunity ya kuchagua kiongozi ambaye anataka. And kwa sababu hii uchaguzi yetu itaishia nomination, I must allow the people of Laikipia to decide their leaders. Si ndio? Provided si ile wasaliti akina Sarah Korere ambaye anatukana jamii nzima. And I don't know huyo Sarah ni hesabu gani anafanya. Wewe unatukana whole community iko na 18,000 votes and then you still expect to go and cheat them. Ati ulikuwa unatukana Gachagua sio jamii. Kwani iko tofauti ya Gachagua na jamii? Si is one and the same thing? Yes. Na anatutukana mbele ya bishop wa Catholic. Bishop seated there, bishop wa Catholic. Mama anachukua microphone, anatukana jamii nzima. Najua hii watu wamekaa na Kasongo, kiburi imejaa kwa kichwa. They can abuse anybody even when a bishop is seated there. And for that insult, she must pay on the ballot. Si ndio? Mimi nimesema, nimeona watu wakijaribu kusema ati nimesema ati agency ya Ruto. What I have said, and I want to explain and nisisitize. In these areas, kwanza hii ya mlima, will persuade everybody to vote against Ruto. Will persuade everybody to be on our side to the extent that Ruto atakosa agents. Akitafuta mtu ya kusimamia kura yake anakuta haku. Si ndio? That's what we are going to do. We are not saying tutazuia agent. No. We are saying atajaribu kuuliza nani atakuwa agent.
Mtu anasema wacha nifikirie. Akimuuliza anasema wacha niulize bibi. Kwanza ukisikia mtu amesema wacha niulize bibi, hiyo maneno amekataa. Unajua mimi najua hii watu wetu. Ukienda kununua plot na mtu hataki kuuza, anasema ni sawa, nimesikia, wacha niongee na ma. Unajua amekataa? Amekataa. Sasa wanaume tunataka mkiambiwa mkue agent ya Ruto, unasema wacha niongee na ma. Si ndio? Na mama anasema wacha niongee na mzee. Kasongo akwame asikwame? Akwame kabisa. He has humiliated this community. He has persecuted the community. How can he possibly get agents ya kusimamia kura yake? I am asking all people here to reject, to refuse kuwa agents yake kwa uchaguzi. Na vita yetu na Ruto si ya nje, ni ya uchaguzi kwa debe. We want to fight him through the constitutional means. We want to remove him from through the ballot. Na hii vita yote analete ya wahuni akitumia Murkomen na Raymond Omollo, anataka kuzusha ghasia ndio uchaguzi ahirishwe for 2 years aendelee kwa kiti because amejua anaenda nyumbani. All these goonisms you are seeing, they are 104 gangs. They are being funded by Murkomen and Omollo to cause chaos in the country so that they can postpone the general election. And that is why umeona huyu chairman anaitwa Ethekon, ni mtu ya Ruto, akisema ati kama iko shida uchaguzi hawezi fanyika. And then wamekubaliana na Ruto, wewe toa ghasia, lete fujo, alafu mimi niahirishe uchaguzi. I want to tell Ethekon, the constitution of Kenya is very clear that an election for the president and all other leaders must be held every 5 years. And on Tuesday, the first Tuesday in August of the fifth year, and that is 10th August 2027, the general election shall take place. And the people of Kenya will have an opportunity to elect a new president. And they'll have an opportunity to elect governors, senators, women reps, members of parliament, and members of the county assembly. What Ethekon must tell us is the level of preparedness. And we're asking him now to sit with everybody, including the opposition, and take us through the process and explain to us the level of preparedness so that we can interrogate the preparedness and make suggestions so that the election takes place as outlined in the Constitution. And there is no escape route, William Ruto. You must face the people of Kenya in the ballot. There is no escape route. Hata ukitoa fujo, hata ukileta gangs, hata ukilalamika, hata ukilia, hata ukienda Dubai na kurudi, the election must take place. And Kenyans must have a new administration. And Kenyans are determined. And Kasongo, Kenya is not Uganda. Kenya is not Tanzania. Yeah. Hapa ni nchi ya demokrasia. And Kenyans will not allow you to practice impunity and try to subvert the will of the people. You must be prepared to face the people of Kenya in the ballot. Si tumekubaliana? Sawa, Emilio, I think that's what I needed to say. Asanteni sana.